Kwa tutakuwa tunapitana bila hata kusalimiana.
Tusalimiane? Nikusalimie? Nisemaje yani? Okay. Vipi Ana, unaendeleaje? Vipi na kuhusu mpenzi wako? Mko poa? Niseme hivyo sio?
Hata salamu tu, kujuliana hali. Vipi, unaendeleaje?
Unaona hisi nitakuwa naendeleaje Ana?
Suzi kipenzi cha roho yangu, unaweza kuolewa na mimi?
James, kweli?
Ndiyo. Unajua nimekaa nimefikiria, nimeona uko sahihi kabisa kukasirika. Kama nakupenda natakiwa nikupatie heshima yako. Ndio maana nimeamua nikuoe kabisa.
Karibu.
Asante. Sasa ndo unafanya nini?
Nilikuwa namwimbia mtoto alale.
Na humo tumboni umeweka nini?
Mtoto.
Mtoto? Mtoto gani? Si tuna mtoto humu ndani?
Aliyopo tumboni mwangu.
Sijali. Kwa ajili ya Suzi naweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo usijaribu kabisa. Kama niliweza kuharibu kwa hiyo dokta wako, nina uwezo wa kuharibu kila kitu.
Wewe ndio uliyomchongea dokta. Kwa nini?
Ili kuvunja urafiki wako na Suzi. Sasa kama umenielewa, usijaribu kabisa. Mimi sio wa kuchezewa.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja Ana. Kama hauwezi kuponya vidonda nilivyo navyo, usiniulize naendeleaje, sawa?
Nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni.
Vipi lakini kaka, unaendeleaje?
Niko poa kabisa ndugu yangu. Vipi, hatuonani siku hizi?
Unajua ubize tu. Nikitoka kazini natakiwa nimwaishe shemeji yako nyumbani. Sina tena muda wa kutoka toka kama hivi.
Da, we kiboko ndugu yangu. Unapata mke unafika kama rafiki, au sio?
Hakuna lolote kaka. Siku hizi kazi imekuwa nyingi kiasi kwamba narudi usiku nyumbani.
Sasa ndo uongee na bosi wako akupunguzie kazi kidogo. Na jinsi unavyomtetea na kumpamba, naamini hawezi kukataa kukupunguzia baadhi ya majukumu.
Unajua Madam Sweet achanganye kazi na vitu vingine. Labda unaajiri wewe kwenye biashara yako.
Mimi ya kwangu bado kaka. Na hata kama nitafanikiwa kufungua, siwezi kuajiri mtu. Nitafanya mwenyewe kwanza.
Ni vizuri ujue kwanza biashara inaendaje. Usije ukaajiri mtu ukafilisika, ukasema huyo mtu ndo kakufilisi.
Kweli kabisa ndugu yangu.
Hivi umeongea na Madam Sweet?
Hapana. Toka mara ya mwisho nilivyowasiliana naye majuzi ile.
Ah. Ndio maana namuona tangu jana anakuja kazini lakini namuona hayuko sawa. Na hii ndio sababu imenifanya mimi nimekuja hapa.
Vipi kwani? Anaumwa au?
Hapana. Jana nilikuwa naenda ofisini kwake nikamsikia anaongea na simu. Sijui alikuwa anaongea na nani, lakini nilikuwa namsikia anasema hapana, hatakiwi kujua kabisa hilo swala. Yaani anamaanisha wewe hutakiwi kujua hilo swala. Sasa sijui ni swala gani?
Kitu gani hasa wanachokizungumzia?
Sijui, lakini nahisi kabisa kuna kitu atakuwa anakuficha. Subiri nikuonyeshe picha Sweet, ndio ujue mimi sio mtu wa kuchezewa.
Unaendeleaje?
Niko vizuri tu na mtoto wangu anakuwa vizuri.
Basi vizuri. Kuna kitu unanificha?
Hapana, mimi niko sawa tu. Na kwa nini unasema hivyo?
Sijui. Labda kuna kitu hakipo sawa kwa mtoto na hautaki nijue.
Yule Andonje mshenzi kabisa. Ni kwamba biashara yangu imeanza kupata hasara sana siku hizi tangu uondoke. Na rafiki yangu aliniambia nikwambie urudi kazini. Ndio maana nikamwambia kwamba sitaki nikwambie urudi kazini kwa sababu niliogopa utahisi kama nataka nikufunge tena.
Pole sana. Kama kuna kitu naweza kukusaidia, niambie.
Utarudi kazini?
Hapana. Ni kukusaidia tu kimawazo kwa sababu na mambo yangu nimeshayapanga tayari.
Asante, lakini sasa hivi bado nashughulikia. Mambo yakiwa mabaya nitakwambia, Kevin.
Sawa. But usisahau kuniambia ukizidiwa.
Sawa.
Nilijua tu utakuwa bado hujala. Nimekuletea chakula. Unaumwa sana. Twende hospitali.
Nipo sawa kabisa.
Utaniambiaje uko sawa na unaumwa namna hii kweli? Twende hospitali.
Nilishaenda hospitali na waliniambia na UTI.
Umeenda hospitali muda gani?
Nilienda asubuhi. Na hapa nimetoka kunywa dawa. Ndio zinanivuruga hivi. Lakini waka nikipumzika nitakuwa sawa.
Basi kula kwanza.
Nitakula baadaye. Kwa ninavyotapika hivi, yaani sidhani kama ni kile kitu chochote kitaka tumboni. Nitaishia tu kutapika.
Basi sawa. Nitakaa hapa nikuangalie.
Wewe nenda tu. Nisikuweke sana kwenye kazi zako. Kama nikijisikia vibaya sana, nitakwambia.
Okay, sawa. Ukijisikia tofauti, usisite kunitafuta.
Ni sawa.
Moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke
Maana ya kumwambia Kevi maneno ya uongo?
Nilikuwa nakupa onyo tu ili ujue wapi naweza kwenda kwa ajili ya Suzi.
Sawa kaa.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda.
Sikupendezwa kabisa na tabia yako James. Namna ulivyonipatia vitisho na ulivyojaribu kuniharibia kwa Dr. Ken. Unajua ilinipa wakati mgumu kiasi gani?
Kama wewe unavyompambania Kevi na mimi ndivyo ninavyompambania Suzi. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
James, kama tunaelewana vizuri, kwa nini ulitaka kwenda kuniharibia kwa dokta?
Lengo langu lilikuwa ni kukuweka mbali na Suzi. Na mlivyovunja urafiki wenu, kila kitu kilikaa sawa.
Kwa hiyo kutaka kutengeneza kwako ndio kaamua kunitupa chini ya basi, si ndio?
Ilikuwa ni kafara iliyokuwa inatakiwa kwa wakati huo. Na kwa kuwa yaliyotokea yametokea, tuyaache yapite, tugange yajayo.
Sawa, lakini kwa sasa mi sina cha kukwambia. Lakini tuingie makubaliano kwamba kila mtu analinda penzi lake na tuendelee kuelewana tu.
Ewa, sasa hapo Madam Sweet umeongea pointi. Hapa ni kuhakikisha Kevi na Suzi wanabaki mikononi mwetu.
Na kuanzia leo tusifichane kitu James, ili kuepuka kutokuelewana.
Sawa madam, mimi nimekuelewa.
Karibu mume wangu. Sijaimba nyimbo za mama wajawazito leo na wala sijachukua nguo za mtoto. Nimeziweka kabisa huko kwenye begi na wala sitafanya hivyo tena. Nisamee mume wangu, nilifika mbali. Nilikuwa nafanya vile kwa sababu wewe ndio uliniambia, hata kama yule mwanamke ndio aliyebeba mimba, ila mimi nimembeba moyoni mwangu.
Sikumaanisha uanze kuakti kama mwenda wazimu. Yaani wakati mwingine unanifanya mpaka nihisi nilifanya makosa kukutafutia mtoto. Maana nakuona na kufanya unakuwa chizi. Unaimbaimba nyimbo na unafanya matukio ya ajabu mpaka unanikwaza kabisa.
Hapana, usiseme hivyo.
Basi inabidi usifanye mambo ya kijinga tena. Na hili ni onyo lako la mwisho. Kama utakaidi na ukaendelea kufanya hivyo vitu vyako, nitaenda kumwambia yule mwanamke aitoe ile mimba.
Hapana mume wangu, naomba usifanye hivyo. Na kuahidi sitafanya hivyo tena maishani mwangu. Haitakaa ijirudie kamwe.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia.
Pengine ni muhimu.
Halo James. James, mbona nakupigia simu zangu ushiki, shida nini? Halo?
Switi. Na uhakika kabisa ni yeye nilomsikia.
Nimekuletea pilau leo.
Unaona sasa faida ya kununua chakula kwa mantilie. Leo unaumwa, huna haja ya kupika. Unaenda tu kununua chakula kwa mantilie uliyemzoea.
Mimi sijisikii kula.
Unamaanisha nini? Mimi nimekuletea chakula kwa sababu unaumwa na unakunywa dawa za UTI. Hivyo basi inabidi ule. Inabidi ule chakula. Ni kitamu. Inabidi ule. Mbona unatapika tapika sana siku hizi? Hizo dawa zinafanya kazi kweli? Au turudi tena hospitali?
Nipo sawa. Nilikwambia tu na madawa ndio yananivuruga.
Basi inabidi ule kidogo.
Acha. Namaanisha nimetoka kula sio muda mrefu. Na kitu hapo. Nitakula baadaye.
Sawa basi nikuache upumzike.
Sawa. Na asante kwa chakula Kabila.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama.
Unawaza nini? Mbona upo kimya namna hiyo? Yaani umezama kwenye mawazo, ni kama unapanga vita tatu ya dunia.
Hamna kitu. Vipi, unatoka?
Ndiyo, nataka nifike kazini mara moja.
Haya, kazi njema.
Usinone basi mpenzi wangu, eh? Nikirudi nitakutoa out tukapate chakula cha jioni.
Sawa. Na hakika ile ilikuwa sauti ya Switi kabisa.
Jirani. Kwema?
Kwema tu. Vipi, uko sawa? Maana nakuona siku hizi unatapika. Au ndo tayari mwenzetu?
Hamna kitu kama hicho bwana. Unaenda wapi?
Naenda gengeni nije kupika.
Chukua chakula hiki hapa.
Vipi sasa kuhusu wewe?
Kipo kingi ndani, siwezi hata kukimaliza.
Hakuna anakataa cha bure. Sijui ni chakula gani hiki.
Ukimaliza utanitaki container eh?
Anabisha nini wakati hajui kama hiyo ni pembe la ng'ombe? Walele.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi
Mbona ulikuwa upokee simu yako?
Ulipiga? Sijasikia.
Nimepiga mara kibao tu na mara mwisho amepokea Suzi.
Unasema?
Ndiyo, na anaonekana kwamba ameitambua sauti yangu, maana ameniita jina langu.
Kwa nini ulipiga simu yangu? Si nilikwambia tupunguze mazoea?
James, nilikuwa na dharura na ningejua kama hukuwa karibu na simu yako.
Ungejua tu, kwa sababu umepiga mara ya kwanza sijapokea. Umepiga mara ya pili sijapokea. Lazima ujiongeze.
Sasa James, unadhani mimi nimefanya makusudi jamani?
Tatizo lako wewe unajijali wewe mwenyewe tu na sio watu wengine. Sasa nakwambia hivi, Suzi akiniacha na kuharibia kila kitu.
Sasa ananikoromea mimi kwa sababu ya mwanamke wake. Mimi ndio niliyomtuma kwamba mdanganye. Kwanza haya yote ameanzisha yeye, afu sasa hivi anaona kama anaonewa. Huyu vipi huyu?
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia,